Idha ufiya almadhubi, tumeona kwamba mtu mgonjwa ambaye pengine maradhi yake hayatarajiwi kupona anakwenda kuhijiwa kwa sababu ndio anakuwa kashakata tamaa, lakini imetokea kapona. Kapona sasa tuliona huyu haponi, kapona. Idha ufiya almadhubi, atakapopona mgonjwa, maadhubi mgonjwa kapona, anasema idha ufiya almaridhu, atapoponyeshwa mgonjwa, baada an hajja anhu, baada ya kuwa keshahijiwa. Alikuwa mgonjwa akenda akahijiwa, watu weshamuhijia, kaja kupona. Vipi huyu? Baada an hajja anhu naibuhu, baada ya kushakuhijiwa na naibu wake yule aliyempa unaibu akamhijia, kisha muhijia. Fa innahu, hakika mtu huyo, yaskutu alfaradhu anhu, unaanguka ile faradhi kwake haipo tena, ndio ishatekelezwa kwake. Sikeshahijiwa, hata akipona ule wajibu ndio faradhi ishaanguka kwake, hakuna tena faradhi ile kwake. Wala talzimuhu al-i'ada, wala hatolazimikiwa kurejea hija nyingine. Ile ile kwenda kuhijiwa imeshatosha. Kwa nini? Lialla tufdhi ila ijabi hijjataini, kwamba tutasema imeshatosha ile ile, hatutamwambia akahiji mara nyingine, ili lialla tufdhi, isije ikapelekea ila ijabi hijjataini, kumwajibishia hija mbili. Maana ukitoa fatwa kwamba bwana lazima ukahiji, itakuwa sasa kawajibikiwa na hija mbili, ile kishahijiwa na nyingine, wakati hakuna hija mara moja tu. Tushapita hizo dalili huko nyuma. Wa hadha madhhabu Ahmad, na huu ndiyo mwenendo wa Imam Ahmad kwamba anasema aliyehijiwa kama alikuwa ni mgonjwa kaja kupona, basi hakuna wajibu tena, akenda akihiji itakuwa ni zile za sunna, sasa hana wajibu kwenda kuhiji tena. Imamu Ahmad akasema hivyo. Lakini wakala jamhuri, ama jamhuri ulama wanasema kinyume chake, la tujziuhu, wao wanasema haijajuzu ile hija yake. Kipindi alipopoa tu basi ile hija kwake imebatilika, imekuwa kama ni sunna, bado ana wajibu wa kwenda kuhiji. Jamhuri wameona hivyo, la tujizuhu. Kwa nini? Liannahu, anasema haijuzu tena ile kwa sababu yeye tabayana, tayari imeshabainika, annahu, ya kwamba yeye lam yakun maiusa minhu, hakuwa mwenye kukata tamaa. Si tumesema kwamba maradhi ya kukata tamaa? Sasa kwa kuwa kapoa, inaonekana maradhi yake yalikuwa si yenye kukatisha tamaa. Kwa hiyo ina maana kama si yenye kukatisha tamaa, bado kwenda kuhijiwa hakujasihi kwake. Sawa sana, mtu kashikwa na malaria kidogo leo kapigwa na malaria, anajua haya kila dozi na hivi na hivi, mimi napona bwana, nitakwenda hija, hajakata tamaa. Sasa huyu alikata tamaa, lakini kaja kupona. Kule kupona kwa maradhi ni dalili kuonyesha kwamba maradhi yake hayamo kwenye lile kundi la maradhi yenye kukatiwa nini tamaa. Kwa hiyo hija yake aliyohijiwa, jamhuri wakaona ile itakuwa ni sunna tu, atakuwa na wajibu wa kwenda kuhiji mwenyewe. Wa inna librata bilintihai, na anasema wanasema kwamba mazingatio inazingatiwa kutokana ule umalizaji, kwamba maradhi si amemaliza bwana, basi hija yake wakasema haizingatiwi ile, itabidi akahiji tena. Lakini warajaha Ibn Hazmi ar-ra'y al-awwal, Ibn Hazmi yeye ametia nguvu zaidi rai ya kwanza ile ya Imam Ahmad kwamba hakuna kuhiji tena, ile ishatosha. Kaungana na Imam Ahmad yeye. Fakala, akasema hivi, idha amara an-nabiyu, atakapoamrisha Mtume sallama bilhaji hija amman la yastati'u alhajja, kwa yule asiyeweza kuhiji, rakiban, hali ya kuwa amepanda, wala mashian, wala hawezi kwenda kuhiji kwa hali ya kutembea kwa miguu, Wa akhbara, na akaeleza, anna dainullahi, kwamba deni la Allah yuqdha anhu, linalipika. Fakad taadda dain, limakuwa limeshalipika deni bila shaka, pasi na shaka. Wa ajza anhu, na limeshajuzu deni hilo au limeshatosheleza. Narudia, Ibn Hazmi akasema hivi, akasema kwamba hija ni hile hile ishatosha. Kwa nini? Idha amara nabiyu, pale ambapo mtume aliamrisha salama bilhaji, aliamrisha kuhijiwa, aman la yastatiu lhajja, kwa yule asiyeweza kuhiji. Mtume sikaamrisha kamhijie tena, rakiban, kamhijie katika hali ya kuwa mtu amepanda mnyama, kahiji katika hali ya kuwa kapanda pale sawa. Wala mashia, yani asiyeweza kuhiji katika hali ya kupanda mnyama wala kutembea kwa miguu hawezi, Mtume kaamrisha akahijiwe. Na alipohijiwa, wa akhbara, akaeleza anna dainullahi, kwamba deni la Allah yuqda anhu, linatakiwa kulipwa. Fakad taadda dain, basi ameshalipa deni bila shaka, pasi na wasiwasi. Wa ajza anhu, na itakuwa imeshamjuzia yeye. Wa bila shaka, na pasi na shaka yote, anna masakata, kwamba kile ambacho kilishaanguka wajibu wake, wataadda, na kimeshatekelezeka, fala yajuzu, haitafaa tena, an yauda fardhuhu, kurejea tena faradhi yake hiyo, bidhalika, kwa jambo hilo, illa binafsi, isipokuwa kama litafaradhika tena basi kuwe na nasi, kuje dondoo, jambo ambalo wajibu wake ushaanguka. Imesemwa kwamba mtu anapokwenda hijiwa wakati ana sababu zile za maradhi au utu uzima au mengineo, inakubalika, wajibu ushaanguka. Sasa tena haunyanyuki tena, huo ndo ushaanguka. Fakataadda bila shaka, deni lishalipika pasi na shaka yote. Wa ajza anhu, na limeshamjuzia. Wa bila shaka, na pasi na shaka yote, anna ma sakata, kwamba kile ambacho kilishaanguka wajibu wake, wataadda, na kikawa tayari kishatekelezwa, fala yajuzu an yauda fardhuhu, haitajuzu kurejea tena faradhi yake, bidhalika, kwa jambo hilo, illa binasi, ila kuwe na dondoo ionyeshe kwamba hili kunatakiwa lirejewe. Wala nasaha huna, na hakuna nasu hapa aslan, hata siku moja haiko dondoo iliyokuja kuonyesha hivyo. Biaudatihi, dondoo inaonyesha kwamba inatakiwa kuirejea hija ile. Walau kana dhalika aidan, na lau ingekuwa kwamba dhalika aidan, hija hiyo inatakiwa kurejewa, la bayana alayhi salatu wassalam, ingebainisha Mtume rehma na juu yake dhalika, jambo hilo ingebainisha. Idh, kwa sababu kad yakuwa shaykhu, saa nyingine hata huyo mtu mzima anaweza kupata nguvu, kwamba siku nyingine hapa akapata uwezo wa kwenda, lakini hana nguvu mtu mzima. Kuna kipindi huko mbeleni yawezekana mtu mzima akawa strong kabisa, na Mtume alijua hilo. Sasa engesema kwamba ikitokea mtu kapata uwezo akawa na nguvu, basi akahiji mwenyewe, akahiji tena. Hakubainisha hilo. Na watu wa sheria nasema tarkul bayani fi waqti alhaja la yajuzu, kuacha kufafanua jambo wakati ambapo ufafanuzi ule wahitajika haifai. Wengine wakasema tarku istifsali fi amri alihtimali yumimu almaqal, kuacha kufafanua kitu katika jambo ambalo linaweza kubebeka hivi na hivi, basi inaonyesha kwamba ni umumul maqal, kwamba maneno yameonyesha umumu, kwamba mtu akishahijiwa ndo kahijiwa. Ingekuwa haitoshi, ingesema akishahijiwa ikitokezea akapoa, basi ende mwenyewe. Hakuna hiyo bayana iliyobainishwa hivyo. Idh kad yakuwa sheikhu, kwani anaweza hata mtu mzima akapata nguvu, fayatiku rukub, akaweza kupanda mnyama akenda hija. Fa idha lam yukhbiru nabii sallam, kwa kuwa hakueleza Mtume sallam bidhalika jambo hilo, fala yajuzu audatu lfardhi, haitajuzu kuirejea tena faradhi ile alai kwake, baada sihhati taadiyatihi anhu, baada ya kuwa ilishasihi taadiyatuhu, utekelezwaji wake, anhu, kutokana naye kutekelezewa.
Shartul haji anil ghairi, masharti ya kumuhijia mtu mwingine. Shartul haji anil ghairi, masharti au sharti la kumuhijia mtu mwingine, kuna masharti gani? Anasema yashtaritu, inashartishwa fi man yahuju an ghairihi, kwa yule anayemuhijia mtu mwingine, an yakuna kad sabaka lahu alhajj, awe yeye alishatangulia kuhiji. Kwa maana hafai kwenda kumuhijia mtu ambaye yeye hajahiji. Ikiwa hujahiji ukaenda ukimhijia hija, inakuwa si ya uliyemuhijia, inakuwa yako wewe. Lakini jamani, hili sio ala sabili lijmai, eh? Kuna wengine wanasema yafaa kumuhijia mtu hata kama hajahiji, lakini hii ndio kauli sahihi kwamba huwezi kumhijia mtu wakati wewe unayemhijia mtu hujawahi kuhiji. Yani wewe uwe tayari ushaondoa ule wajibu kwako, basi utakwenda kumhijia mtu. An yakuna kad sabaka lahu alhajj, awe yeye alishatangulia kuhiji, kisha hiji an nafsihi, kujihijia yeye. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Ibn Abbas, kwa kilichopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah amridhie na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume wa Allah rehma na amani juu yake, samia rajulan yaqulu, mtume alimsikia kijana mmoja asema kule kwenye hija, labbaika an shubruma labbaik, labbaika an shubruma, na kuitika ya Rabbi kutoka kwa niaba ya Shubruma. Mtu yaitwa Shubruma, eh? Labbaika an shubruma, na kuitika kutoka kwa niaba ya Shubruma, ndo kaja kumuitikia yani, wito. Sio unasema labbaika allahumma labbaika innal hamda mpaka mwisho, yeye akawa anasema labbaika an shubruma labbaik. Sasa mtume alipomsikia huyu anamuitikia Shubruma, rawahu Abu Daudi, eh? Ndio an Shubruma. Fakala, mtume akamwambia hivi, akamuuliza ahajata an nafsika, wewe ushawahi kuhiji wewe mwenyewe, ushawahi kujihijia wewe? Kala, akasema la, akasema a, mimi sijawahi kuhiji. Fakala, mtume akamwambia fahujja an nafsika, basi jihijie wewe mwenyewe kwanza. Thumma, ukishajihijia wewe mwaka mwingine, hujja an shubruma, utakuja muhijia wewe Shubruma wako. Lakini kwanza jihijie wewe, halafu utakuja kumuhijia. Si kwamba ndo pale pale kwamba nahijia alafu apiga hija mbili pale pale. Hiyo ni kwa mwaka mwingine, huwezi kupiga pahala moja watu wawili. Kaambia jihijie wewe, halafu utakuja muhijia Shubruma. Hii kuonyesha kwamba huwezi kumhijia mtu wakati wewe mwenyewe hujawahi kuhiji, ile fardhi kwako haijaondoka. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah. Qala, kasema Al-Baihaqi, Imam Baihaqi kasema hivi, hadha isnadun sahihun, hadithi hii sanadi yake ni sahihi. Laisa fil babi, hakuna katika mlango huu wa hija asahu, hadithi iliyokuwa sahihi zaidi minhu, kuliko hiyo. Sio hakuna sahihi, sahihi zaidi kuliko hii hakuna kwenye mlango huu wa kuhijiana. Qala Ibn Taymiya, akasema Ibn Taymiya, inna Ahmada, hakika Imamu Ahmadi hakama, amehukumu hivi fi riwayati ibnihi, kuhusiana na masimulizi ya mwanawe Salehun anhu, mwanawe Salehe ambayo anhu, kutoka kwake, ameihukumu kuwa annahu marfuun, kwamba hadithi ni marfuu, ala annahu ni marfuu ala annahu, ya kwamba wa in kana mawqufan, hata kama ni maukufu imesita njiani ya hadithi kwamba ni maneno ya sahaba, falaisa libni Abbasin, hakuna kwa Ibn Abbas fi ndani yake mukhalifun, Ibn Abbas hajapingana na hiyo hadithi. Wa hadha qawlu aktharu ahlul ilmi, na hii ndiyo kauli ambayo wamekwenda nayo wengi katika wanavyuoni kwamba unatakiwa uhiji kwanza wewe ndiyo ukamhijie mtu. Annahu, ya kwamba la yasihu an yahuja an ghairihi, haisihi kumuhijia mwingine, man, kwa yule ambaye lam yahuja an nafsihi mutlaqa, ambaye hajajihijia mwenyewe moja kwa moja, yeye hajahiji, haifai kumuhijia mtu.
Mustati'an, tena ana uwezo wa kuhiji. Kanan, awe na uwezo wa kuhiji au la, au hana uwezo, basi madhali huna uwezo pia hutokwenda kumhijia mtu. Kwa nini? Lianna tarku listifsali, kwa sababu kule kuacha kufafanua kitu, na pale mtume kufafanua kule kuacha kufafanua kitu, watafriki fi hikayati alahwali, na kuweka kutofautisha katika usimulizi wa hali, jambo hilo dallan ala alumumi. Hiyo ni kanuni jamani, inafahamisha, inaonyeshia dalili kwamba ni umumi, inaenea vitu vyote. Kitendo cha Mtume kumuuliza yule bwana, ushahiji wewe? Aa, bado. Kamwambia basi kajihijie mwenyewe, alafu utakuja kumhijia shuburuma wako. Hii hakuweka wazi kwamba lakini ukiwa huna uwezo yafaa, sawa eh? Au lakini wewe mwenyewe kama una uwezo ndio itafaa. Au hakusema, kamwambia wewe kajihijie wewe ndio utamuhijia. Hii kuonyesha kwamba ni umumi yake iko katika umum, kwamba haitofaa kumuhijia mtu wakati mwenyewe hujahiji. Haina takyidi kwamba isipokuwa ukiwa huna uwezo wewe wa kwenda. Mimi sina uwezo sasa, yeye ndo kaniwezesha kwenda, kwa maana ni hata kama una uwezo basi hufai kwenda kumhijia mtu. Hiyo hija itakuwa ya kwako wewe, kwa hiyo utakuwa mfanya wizi. Mtu kakulipa pesa halafu ngoma iko ya kwako. Man hajja linadharin, sasa mtu ambaye kahiji kwa sababu ya nadhiri alaihi, ambayo alikuwa nayo yeye anadaiwa, aliyeka nadhiri ya kuhiji, ile inakuwa ni hija ya wajibu, nayo tumepita huko nyuma Nadhiri inakuwa ni wajibu kutekeleza. Sasa mtu ambaye kaenda kuhiji kwa sababu ya nadhiri alaihi aliyekuwa anayo, hijjat alislami, ndio man hajja linadhiri, mtu ambaye atahiji kwa sababu ya nadhiri, lakini wa alaihi hijjatul islam, pia ana deni la hija ile ya Kiislamu, pia hajahiji. Yani hajahiji hija ile ya wajibu, lakini pia akaeka na nadhiri ya kuhiji. Kwa hiyo ina maana ana madeni ya hija hizo mbili. Huyu vipi? Afanya nini huyu? Afta Ibn Abbasin, amejibu fatwa hiyo Ibn Abbasi wa Ikrima na wanafunzi wake kina Ikrima, bi anna, ya kwamba man hajja liwafai nadhrin, atakayehiji kwa ajili ya kutekeleza nadhiri alaihi aliyokuwa nayo, walam yakun hajja, na alikuwa hajawahi kuhiji hijjat alislami, ile hija ya Uislamu, basi Ibn Abbas anasema annahu yujzi'u anhuma, hija hiyo itatosheleza kwa zote mbili, atakuwa akashapiga jiwe moja kwa ndege wawili. Hata hiji hija mbili, kwamba hii ya nadhiri alafu arudi tena aje ahiji hija ya Uislamu, sawa. Lakini pia na hii si kwamba ndio maulama wote wamekubaliana, wengine wanasema hapana, zote ziko pale pale, hakubaliki kufanya jiwe moja ndege wawili, atafanya mbili tofauti tofauti. Ibn Abbas ametoa fatwa hiyo kwamba ijuzu anhuma, itajuzu kwa zote mbili, lakini kahiji hija hiyo moja. Wa afta Ibn Umara, na Ibn Umara yeye ametoa fatwa hivi, wa Ata na Ata wao wakasema bi annahu, ya kwamba yabda'u bi fardhi, ndio bifaridhati alhaji, anatakiwa aanze ile faradhi ya hija, kwa maana ile ya Uislamu, thumma yanfi binadhrihi, kisha aje atekeleze nadhiri. Maana kwa mujibu wa Ibn Umar wao wanaona hawezi kuhiji mara moja ikatosheleza zote mbili, lazima kila moja akahiji kivyake. Ipi atangulize? Ahiji ile ya Kiislamu kwanza, alafu atakuja kuja mara nyingine akahiji ya nadhiri. Tuko pamoja? La saruratun fil islami, hakuna utawa katika Uislamu. La saruratun fil islam, hakuna utawa katika Uislamu. Neno sarura hili lina maana mbili.
Sarura maana ya kwanza manake mtu kutokuoa, ndio sarura, ndio utawa huo. Tuko pamoja eh? Kwamba wajifanya shehe wewe mtu wa Mungu lakini hakuna kuoa, kama vile wanafanya Wakristo eh? Kwamba nani yule padri anakuwa haoi na sister haolewi, si ndio? Ndio unaitwa ule sairura, sarura. Hakuna kwenye Uislamu. Lakini pia neno sarura lina maana ya kutokuhiji hali ya kuwa una uwezo wa kuhiji. Yule ambaye ana uwezo wa kuhiji hakuhiji pia ni sarura. Na kwa mujibu wa neno lilipowekwa, ina maana maana zaidi itakayokava ni kwamba la saruratan fi, maana yake hakuna kutokuhiji, hakuna kuacha kuhiji wakati una uwezo wa nini? Wa hija. We ukafa hujahiji, hakuna hicho kitu kwenye Uislamu. Kwa hiyo ukifanya, maana yake unafanya jambo ambalo si la Uislamu.